Power. Power. Comrade power. Power. For the first time ninaongea na comrade. Najua ma comrade ndo watu wananitandikanga kwa mtandao sana, sababu wanasema Cassypool, wewe tumekujenga, and I want to appreciate you because I am a product of the online media that are behind you guys, and I'm a product of comrade. Jipigeni makofi tafadhali. Najua kuna watu ambao wako na jambo mingi sana kwa roho yao na wangependa kuiongea watoke hapa ndani na nje ya nchi na nje ya hii jengo. Watu wamekuwa wakisema Cassypool, tulipokuwa tukienda street tukipigania haki, uliturn against us, ukatuonesha mgongo. Wafuasi wangu wengi sana nikiwa kwa DJ Shiti tukifanya sinema za DJ Shiti, wengi walikuanga ni wa campus. Nakumbuka tukitembea na ndugu yangu Abbas tukienda Zetech, ile love yenye tulipewa Zetech, tukienda Eldoret University huko Egerton University, tulikuwa na love kubwa sana. Lakini after stories za Gen Z they happen, ikakuwa sasa mimi ni adui wa Gen Z. Ni weje adui wa Gen Z? Ila hali among watu wenye wameketi hapa, niko na watoto ambao ni ma-Gen Z wako na nyinyi hapa. Hata mmoja naona ako karibu na dem fulani hapo, lakini nataka kumkataza sikatie huyo dem, huyo dem mimi ndo nitakatia baadaye. Tuko na watoto ambao ni ma-Gen Z. Sisi tuko na watoto ambao ni ma-Gen Z. Nimezaa watoto ambao ni ma-Gen Z, mko nao, mna mingle nao. Kuna wengine pia wako campus waja manage kufika hapa. But leo kwa sababu nataka niongee initoke, nifungue roho yangu, mbona niliamua kutokuja kwa street ya Nairobi wakati mlinihitaji, wakati mlikuwa mnataka nikuje na nitoe za ndani na nikuwe kipao mbele. Niliona ma celebrity karibu wote walikuwa na nyinyi wakibeba mabango wakisema ya kwamba Ruto must go. Lakini mimi pamoja na TRG The Don tukasema kwamba hatutakuja kwa street, na tukasema wakati ikifika mzuri tutakuja tuongee, tuwaambie the reason why hatukuwa join. In 1962 hii Kenya ilipata ukombozi kutoka kwa mnyororo ya mzungu. Mababu zetu walimwaga damu na damu ilimwagika sana kwa mchanga ya Kenya. Na after 1963 tukasema kwa pamoja ya kwamba hakuna damu ambayo itamwagika tukipigania ukombozi, kwa vile kwa tunapigania ukombozi, mzungu arudi kwao, tujitawale kisisi. Sasa iweje tena leo hii tunajitawala sisi kwa sisi, alafu mtoto mdogo wa 21 years anapigwa risasi, anakufa, damu yake inaenda inamwagika kwa mchanga ambao babu yake alipigania kupata ukombozi, ili sisi tupate kukaa chini tuongee, tusemezane pale penye kuna shida tuongee. Singekuwa ni vizuri kwangu mimi, watoto wangu walikuwa ako hapa wakisema kwamba daddy, wenzetu wako kwenye street, pia sisi tunataka tuwa join. Na nikawaambia mimi niko na umaarufu kubwa sana. Singependa kama mzazi niambie mtoto wa mtu yoyote aende amwage damu, na wangu wako kwa nyumba wanatulia, wanaona Netflix, wanakula sausage, wametulia, na watoto wa wengine ambao ni kama watoto wangu waende wamwage damu. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu I'm only 40. Na sasa nikiangalia hapa niko kwa gap ya millennial. And then so many millennial waliwa join pia nyinyi kwenye street. Lakini nikakuja nikakaa chini nikasema ya kwamba nimeangalia vitu ambavyo nyinyi mmeangalia na mjaona. Ni ya kwamba wakati nyinyi mnatoka kwenda kupigana kwa street, kuna mwanasiasa ambaye anakaa pale kunegotiate na damu yenu akisema ya kwamba hawa ni watu wangu wako kwenye street. Kuna maactivist ambao wanapata pesa kutoka kwa foreign community wakisema ya kwamba tunapigania haki na tumeweka hawa watoto wameenda, mumeona damu imemwagika, wanapiga mapicha za damu ndio wapate pesa, wanunue gari, waende na watoto wao holiday, ila nyinyi mnaenda kwenye street. Nikasema kama ni hiyo, ninachukua bullet, ninaamua mniweke kwenye msaliti, mseme ya kwamba Cassypool ni msaliti, niko sawa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya haki, nitasimama na nitajipiga kifua ya kwamba sikuchangia mtoto wa mtu yoyote kwenda kumwaga damu, kwa maana nina utu. Mimi ni mzazi, nimezaa, niko na watoto, na singependa siku moja mtoto wangu apigwe risasi kwenye street.
Na wakanichukia sana. Ma celebrity wenye mlikuwa nao kwenye street, tulikutana nao State House kwa Ruto usiku, wamekuja kukunywa chai, wanakula nyama na wamebeba mfuko wakisema kwamba wale watoto ni wajinga. Ilinitoka machozi kwa sababu wao ndio wanakuja kupost wakisema kwamba maGen Z tutoke, tutoke, twende tuweke, twende tuseme kitu, tusababishe, tusababishe. Na wao ndio wanakuja kusema ya kwamba Your Excellency, sisi hatukuwa serious na watoto, hao watoto wajua tungepoteza mafan base yao. Wewe mwenye umeketi hapa, jiulize mwisho ulikanyaga State House ni lini? Jiulize lini ulikaa mwisho na William Samoei Ruto ukamwambia shida yako. Jiulize lini ulikaa na gavana wako mwenye mko naye mkamwambia shida yako. Jiulize lini ulikuwa na MP wako apart from kumkampenia, kuvaa t-shirt na kwenda kumkampenia. Lini mlikuwa na conversation na yeye? Ni uchungu na inauma na inakera. Lakini kwa vile tumeketi hapa watu ambao ni wazuri, ambao sisi tunajielewa mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa, nyinyi mnatuona sisi ndio wabaya. Ndio maana nikaamua nikafanya uamuzi, nikasema mtu akikuchukia mpe muda, na mwanaume ama mwanamke akikwambia nakupenda mpe muda. Muda ni msema kweli, time inasema ukweli, kwa sababu siku zote mtu anakuchukia ukimpa muda atakupenda, mtu anakupenda ukimpa muda atakuchukia. Na ndio maana tukakuja na hii initiative, na nataka nishukuru Peter, Kimberly na wote ambao nyinyi mmekuja hapa. Tukakaa chini tukaongea na wanangu wa online, tukasema kwamba influence ambao Cassypool uko nayo, unaweza pigia mtu yote simu. Mimi leo hii nitawaambia bila kublink macho yangu ni ya kwamba hakuna kiongozi yoyote mwenye ako ndani ya hii nchi na East Africa mwenye ajui Cassypool. Mwenye kama anijui Cassypool, huyo ni mzee wa miaka 89 kwange kwa online. Hakuna president in East Africa, tukianza na Samia Suluhu, tukikuja kwa William Samoei Ruto, tukikuja kwa Museveni, tukikuja tuende all the way mpaka kwa Kiir ambao ni wa Sudan, Kagame ambaye hajui Cassypool. So kupitia umaarufu yangu, kupitia platform ambao wanangu wa online wamenijenga nao, nikasema ya kwamba we need to have a conversation, one on one conversation na kiongozi wako, na kuwa accountable kwa kusema kwamba hii na hii na hii na hii nilifanya, na kama hawezi kusema, then miaka 2 ambao zimebaki, weka uamuzi yako useme ya kwamba huyu mtu tulimpelekea malalamishi lakini hakufanya chochote. Leo hii tutakuwa na kongamano kubwa ambayo inafanyika Garissa ya vijana zaidi ya 5,000 watakuwa wanakuja. Na sisi wote kama team ambao tuko hapa, nashukuru kwa sababu tumeanzisha initiative, tunataka sisi wote twende huko tuketi na vijana waseme shida ambao wako nao kwa roho. Kama shida ambao wako nao kwa roho inahusika na Rais William Samoei Ruto, nitapigia William Samoei Ruto simu, akipokea sawa, asipopokea mtajua hajapokea. Kama wako na shida na gavana wao, nitapigia gavana wao simu. Kama kuna shida na minister yoyote ambaye ako hii Kenya, ni minister yoyote yoyote, any minister, any PS, any CEO, any yoyote ambao wako na shida nao waongee, tutapiga simu, tutafuatilia na tutaona inabadilishaje maisha. Na hii sio ya Kenya peke yake, tunaenda kufanya hadi East Africa. Leo nimekuwa nikiongea na rafiki yangu kutoka Uganda akisema kwamba tuangalie vijana kutoka kwa kila campus ambao tutakuwa na kongamano kubwa sana inafanyika Uganda, Kampala, ambapo wote kutoka ghetto na university watakuwa wanaenda kueleza shida ambazo zinaumiza Afrika Mashariki. Tutafanya Tanzania. In the next 2 weeks nitakuwa nasafiri naenda Dodoma kukutana na waziri wa communication ambapo tumepata kuwasiliana naye, anaitwa Paul Makonda, waziri wa vijana ambao mnamjua, mwanamuziki Mwana Efe, waziri wa maji Juma Aweso. Tutakuwa tunakutana pia na mawaziri kutoka nini kando nini idara mbalimbali ambao ni vijana. Tutakuwa tunatembea pahali ambapo palihusika na shida, ambapo kulikuwa kuna maandamano na kulikuwa kuna machaos, vijana wakuje chini, wakae chini, waongeleshe, waongee iwatoke, ili tupate kuchukua ripoti pamoja na hao tukalishe chini. Na hiyo kongamano tutamalizia Dar es Salaam kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa na Msiri na mwana ambao ni mwanangu pamoja na Robert, tutaorganize kongamano ambao tutaalika waziri mkuu wa Tanzania na pia tutaalika naibu wa rais pamoja, ikimpendeza pia Mama Samia Suluhu ahudhurie ili asikie kutoka kwa watu. Nimemtafuta Diamond Platnumz pia nimemwambia Akuja Ongea Ikutoke, mbona alisupport ile yenye alisupport na wasanii wote ambao walisupport. So moving forward, as we go forward, tunataka kujua ya kwamba Ongea Ikutoke ni uongee vile iko, bila matusi, bila kutusi. Sema shida yako. Unaweza kusema shida yako bila kutusi mtu, bila kuongea na machungu, kwa sababu mmejaribu kuongea na machungu, mmejaribu kuingia kwenye street, haijawaka. Wangapi wamepigwa risasi kwenye street? Wangapi wamekufa? Nini imebadilika tangu risasi zipigwe kwenye street? Si mmezika watu? Si watu wamevunjwa mguu? Kuna watu leo hii hawawezi kulala na mademu wao kwa sababu pia walivunjwa nguvu za kiume. Mnapata hiyo point? Mmepata hiyo point? So we need to have a conversation. We need to talk to one another, sio kupigana kelele na kutusiana kwenye mitandao. Alafu mtandao imerahisisha kila kitu, imekuwa ni kama kijiji. Dunia ni kijiji mzima. Leo hii mimi ni product ya mtandao. Kuna mtu anaweza kukutusi tusi moja pako shangaa mtu amenitusi aje, na kesho anakutana nawe kwa njia anakuambia nataka selfie. Inakuwa ni ya kwamba tuko na ma hypocrite ambao wanawachochea nyinyi mchukie wengine na wao ndio ni fans in denial. Nionyeshe kiongozi mmoja ambaye amekuja ameketi hapa chini akasema kwamba kujeni mnielezee shida yenu, including hata ma MPs wangapi wamekuja. Nyinyi wote mna represent different constituency. Utapata kuna wanatoka Nyanza, wanatoka Western, wanatoka wapi? Hakuna mtu. Sasa mimi kwa sababu nimeamua kubeba msalaba na nimeamua kujilipua kwa jina ya Kibongo, ni ya kwamba tutahakikisha kupitia jukwaa ambayo tunafanya Ongea Ikutoke, tutawakilisha shida zetu kwa kuongea, sio kwa kuandika kwa mitandao, sio kwa kusema tu, kwa kutuma message, kwa vile hakuna mtu mwenye wewe leo ukituma message for example, mtu ataangalia tu atasema, ah, ni kijana fulani kutoka Kabete University, lakini saa ingine uko na concern ambayo inaweza badilisha maisha ya watu wengine. So ni jukumu yangu mimi kama Cassypool, jukumu yangu kama Yakub Maalim Weli kuhakikisha ya kwamba tumetembea kwa pamoja. Nawashukuru wote. Kama kuna swali kutoka kwa media, kutoka kwa public, tafadhali mniulizeni ili tupate kuwaruhusu mwende mkule malembe.
Any question from the media? Kuna youth hapa anataka kuuliza swali.
Yangu ni moja. Vijana walijitokeza mwaka jana wakaongea, sijui kama iliwatoka ama kuliendaje, labda walitumia format tofauti ama ambayo haikuweza kufika vizuri. Kuna wale ambao labda walipatana na rais wakazungumza na jambo halijatendeka hadi sasa. Wewe kama Cassypool share mwenyewe na Ongea Ikutoke initiative ambayo kweli unaisukuma, je, ni mbinu gani tofauti ambao unahisi kwamba utaitumia kuzungumza na hawa vijana ili jambo lao ama lile wazo ambao wanataka kulizungumzia kwa viongozi liweze kufika vizuri? Yes.
Okay, kwa kujibu kaka J, umesema vijana walijitokeza wakaenda kukaa na rais. Mimi sikuona vijana ambao walienda kukaa na rais, kwa sababu wale vijana ambao wanajiita ni viongozi wa vijana ni baadhi ya watu wawili watatu ambao wamejitokeza wakaenda huko, lakini hakukuwako na any accountability ambao kamera zilikuwa ziko on zinaonyesha nini waliongea huko wakiwa huko ndani. Nimekwambia tumekuwa na mabaadhi ya wasanii wengi ambao hawa wanawapigia makofi na wapinge, tutatoa paka picha zao. Tumekuwa nao State House, tumekula nao na mliona the other day tulikuwa na Rais William Samoei Ruto. So tunaweza kusema kwamba wale viongozi ambao wamejitokeza wameenda State House wakisema ni viongozi wa vijana, hakuna siku ama kuna mwenye hapa anaweza kusema kwamba alikuja akajali maslahi yao. The reason why hii yetu ni different now ni ya kwamba hakuna vile mimi nitakuja nisikie maneno yenu na niseme naenda kuongea na rais chini ya maji. Nitakuwa nawadanganya, nitakuwa naenda kufanya maokoto. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hakuna siku nitakuja hapa niwaambie, niambieni, niende niambie rais. Sisi wote tunajua rais ambao anakaa mtandao 24/7 ni William Samoei Ruto, anajua kuangalia mtandao. Na kupitia wanangu wa online hawa ambao wao ndio wamenijenga, anything itakuwa inaongelewa, tutakuwa tuna make sure inaenda public kwenye mitandao za kijamii live, kwenye hizo ma social media na mainstream media pia. Nimeona kuna TV47 hapa, kuna KTN na pia wengine wataongezeka kwa vile leo tuliwaita tu kwa haraka. So anything ya mtu ataongea leo, for instance vile Inua Ndugu CEO ameongea, ni jambo ambalo akiongea hata need mimi kuchukua, ita need mimi kuchukua kwenda kupelekea rais, bali rais ataiona, si namna hivyo?
Ama mtu yote ambao ni mheshimiwa yoyote pale popote ataiona. Sisi tunaona waheshimiwa siku hizi wanapiga sana vipindi kama sisi. Waheshimiwa wengi sana ma MPs wamekuwa sasa wao wamekuwa content creators. Mpaka sisi kwa hiyo space ya content creation tunawahama, tunarudi sasa huko penye wako. Kwa sababu leo hii bunge la Kenya iko na content creators ambao ni 90% na kupiga vipindi kwa wingi. So through wewe wakiona kitu kama hiyo na useme fulani fulani anafaa kuwajibika, asipowajibika pia mtaona. Na akiwajibika atapiga simu, ataongea kwa mitandao za kijamii na pia mtaona. That's why Ongea Ikutoke ni different na zile zingine.
Haya, swali la nikifuatana na hilo, labda kwa mfano Mwamba ametoka Kisumu, labda anataka kuongea mtoke kwa gavana wake wa Kisumu.
Yes.
Je, wewe kama Sheikh Cassypool mwenyewe, iwapo mitandao haitamfikia, je, una uwezo labda wa kuweza kupatana na hao viongozi, labda kupeleka issue za vijana wa Kisumu ama wa Kisii ama kaunti zile zingine?
Kuna shida ambayo uko nao kaka J, na mimi nakufahamu kwa muda mrefu. Tumekuwa tukifanyiwa speech hapa kwa Kiingereza. Sijui kama unasikia Kiingereza. Tumekuwa na Olo akisema kwamba tuko na road plan ambayo tunafanya counties zote. Former province ambazo zilikuwa ni province za kitambo. So tunasema kama ni Nyanza, tutakuwa Nyanza, tutakuwa na town hall. Watu wa kutoka Siaya watakuja Kisumu. Watu wa kutoka Homa Bay watakuja Kisumu. Wakuja wakae kwa town, kwa hiyo kongamano waiseme kama ni kitu ya kupigia gavana ama gavana si gavana ataiona. So ni simple and clear, tutakuwa tunazunguka Kenya mzima kwa kila county, kila province na kuhakikisha kwamba kwa wale ambao hawajafika wataiona live kwa social media platform na pia wataisikiliza kwenye TV ambazo tuko na mainstream na pia tuko na mitandao tofauti, na pia nyinyi pia mtazituma wataziona. So itakuwa ni ya kwamba ameiona hajafanya jambo. 2027 tayarisha kura yako, umkimbishe mbio kama ngiri vile inakimbia yangu huko kwa National Park. Yeah.
Follow-up question on that.
Yes sir.
On that issue of protection that you read out, I do not hear it mentioned any part from coastal region. Eastern was mentioned in a few places, Meru, Machakos, I think, but there was no coastal.
Yeah. Oh, really? Yeah. I think
So maybe you guys need to.
we will emphasize on that. I'll emphasize on that. Tutakuwa provinces zile za kitambo. We're talking about Coast province, Northeastern, Northeastern. Nairobi is a ilikuwanga province before. But in Mombasa we're going to do two counties because it's big. Tunaenda kufanya Mombasa County ambayo itakuwa pale, alafu tutafanya Malindi. So tutakuwa Malindi ni inakuwa ni gani? Kilifi County. Kilifi County, but we are going to do it in Mombasa town and then we are going to do it in Kilifi so that watu wanatoka huku karibu karibu wanaweza kufikia. Na the reason why tumeweka province na hizo matown ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba time ni kidogo na ina need preparation. Hawa wako kwa shule na hao tutakuwa tunatembea nao. So tutakuwa tunafanya week nini Friday, Saturday and Sunday. So hatuwezi kuwa tuko na time ya wiki mzima tu tunapanga kuzurura. So tutafanya 8 provinces, but each town zile province yenye kubwa tutakuwa tunafanya two counties. Yeah.
Na nina swali Cassypool.
Yeah.
Kuna initiative mingi sana zimekuwepo ambazo zimekuwa kama chombo cha kisiasa pale. Labda tu swali yangu ambayo ningependa kuuliza ni ya kwamba mnahakikisha vipi hamtumiwi kama chombo cha kisiasa?
Unajua kwanza Ongea Ikutoke, it is not a political movement. Hatujiassociate na any political party. Hatujiassociate na UDA, hatujiassociate na ODM, hatujiassociate na nini, tunajiassociate na vijana. Na the people who owns this initiative are young people. Mimi nimekuja tu kama mtu ambao ni influencer kwenye hii issue. Is not my, mimi ni millennial bro. Mi nimeshapita Gen Z kitambo. Mimi ni millennial. So mimi natumia platform hii kwa kufanya isikike kwa vile wanangu hao wa online wote ni washikaji wangu na watakuja nikiwaita, na wamekuja leo tumewaita, na wamekuja for your information, wamekuja for free kuhakikisha kwamba nyinyi wote mme air views zenu. So mimi nitatumika tu kama influencer, but now these are the people that wanna own hii movement. Mimi sio owner wa hii movement. Mimi natumika tu kama influencer. At the end of the day, nikimaliza mission yangu ni kutoka kuenda kupumzika. Nimefika 40 bro. So sasa hii miaka nimebaki ni kukula, kungojea kifo yangu miaka 20 kutoka sasa hivi. So sina time na sina nguvu ya kukimbia kama vile maGen Z wako na nguvu ya kukimbia. Kuna swali lingine?
Oh. My name is Judy Kitui, the Queen of Online Media. Question to you, Shehe.
Gen Z hawa hawapendi someone who talks on their behalf. So they don't like leaders who talk on their behalf. So how are you going to differentiate this initiative, Ongea Ikutoke, that you guys are not owning Gen Z?
Chairlady, nimekuwa very clear hapa. Nikasema kwamba I don't own this movement. The Gen Z wana own hii movement.
So
Mimi nawapea tu platform ya ku air their view. I'm not talking on their behalf. Siongee kwa niaba yao, wanaongea. Umeona Inua Ndugu ameongea maneno yake. Hajakuja kuniambia mimi nikamuongelesha. Si ndio ndugu yangu? So mimi niko hapa tu kama chombo ya kutumika. Nimeamua mnitumie mwaka moja, mnitumie vizuri vizuri. Mkishamaliza kunitumia basi mimi naenda kwenye naenda. So Chairlady, tafadhali, hiyo ni swali umesikia kutoka hapa hivi. Tafadhali usirudie.
Ni Kenya, okay, ni Kenya peke yake ama you guys are going to East Africa as well?
Well, nime mention na nikasema na nikarudia. Unasikia vile nimesema in East Africa we are going to do 5 countries.
You.
We are going to do Tanzania, we are going to do Uganda, we are going to do Rwanda, we are going to do Somali. Tutaenda, tulikuwa tunaongea na Mohamed hapa the other day. You remember Mohamed? We spoke, tunaenda Mogadishu na pia tutafanya Sudan. In Tanzania tumeanza mazungumzo tayari. Tumeanza mazungumzo na waziri wa vijana ambao amechaguliwa juzi. Alafu kuna naibu wa waziri wa vijana, mnamjua, mwana FA, mwana hip hop mkubwa sana. Nitakuwa pia nawasiliana na Paul Makonda ambao ni waziri wa communication. Nitakuwa pia nawasiliana na waziri mkuu ambao bado pia yeye ako kwa gap ya mamillennial. Nitakuwa nawasiliana pia na naibu wa rais ambao ni mwanadiplomasia mkubwa, na pia tutakuwa tunahusisha Mama Samia Suluhu. Yote hii 5-9 ni ya kwamba wakuje waungane, wakae pamoja, wapewe microphone vile wanapewa microphone, waongee shida zao ambazo zinawakera na wapate kutatuliwa shida zao, kwa vile the authority ni government, na kama kuna vile mawaziri wanaweza kutatua, ma PS, rais pamoja na viongozi wa dini wote. Na nimesema pia I'm reaching out to Diamond Platnumz kwa sababu Diamond amekuwa affected sana na msimamo yake ya kuchukua kusupport Mama Samia Suluhu. Diamond ni mwadhiriwa kama mimi. Wakati nilisimama nikasema na support William Samoei Ruto, brands zangu zilichomeka, walijiondoa. Lakini leo hii nimesimama nikwambia, mbona nilisupport William Samoei Ruto? Ni kwa sababu nilisema siwezi kustaka mtu yoyote amwage damu. Mimi ni mzazi, na through my influence I will never support such thing. Na hata niende mbele ya Mwenyezi Mungu nitasimama niseme sikumwaga damu ya mtu na nitajipiga kifua. So tutaita wasanii wote ambao walikuwa affected na hii maneno wajieleze, waongee, watoke. Wafuasi wao ambao wanawafuata waongee, watoke, na tuhakikishe ya kwamba wote wamekusanyika kwa kongamano moja. In Uganda nitaongea na General Muhoozi, nitaongea na Badman General Muhoozi. I will talk to Bobi Wine. I will talk to His Excellency the President Yoweri Kaguta Museveni. I will talk to leaders there, na tutahakikisha kwamba tumefanya kongamano ambao tumewaita. In Sudan tuko na rafiki yangu anaitwa Engineer Kat ambao pia ni mkubwa sana na ni pia kiongozi wa vijana, pamoja na mkubwa wa special envoy ya president ambaye anaitwa Adut Kiir ambao ni first daughter. Tutaongea naye, na hii haimaanishi kwamba lazima wakuwe wote ni viongozi wa kisiasa. Hata hapa Kenya tuko na Charlene Ruto. Charlene Ruto, she's not a politician, ni Gen Z kama nyinyi. Tuko na George Ruto, ni Gen Z kama nyinyi. Tuko na Winnie Odinga, ni millennial. Are you getting my point? So we are going to invite, this is a platform whereby we are going to invite watoto wa viongozi pia wakuja wakae na nyinyi chini, waambie shida muambie shida zenu, na pia wao wako na mashida pia wawaambie shida zao. Iko sawa hiyo?
My question to you, Cassypool, most Gen Zs feel their leaders pengine at some point wamekuwa kichwa ngumu. How are you going to ensure that the leaders become like they hear what the vijana have to say or to be accountable?
Hakuna kiongozi yoyote ambao hatawajibika kupitia jukwaa ya Ongea Ikutoke, kwa sababu before hakuna mtu amepata nafasi ya kuongea apart from kuongea kwenye mitandao zako za kijamii. For instance, leo hii wewe uko na Facebook page yako, mafollower wako wote ni wa university. Hata ukisema shida yako, wako na shida kama ya mara 200. So huyo MP mwenye unatarajia kuja aone shida yako kwa nini yako, kwa account yako, hataona shida yako. Lakini kupitia jukwaa kama hii ambayo ni jukwaa wazi, Watapata kuona hizo shida, na wasipofanya vile mnataka, 2027 mko na kura hiyo, nguvu yenye mko nao ya kutype, muamke asubuhi muende mwa vote out.
Wow. I know most people will be seeing this on our media channels and they'll be like, okay, now if you want to know more about Ongea Ikutoke, how do we find out? Who do we reach out? Or
As I said before, Ongea Ikutoke haina kiongozi.
ama wangoje county
Viongozi ni hao maGen Z. Viongozi ni wa maGen Z. Kupitia zile forums ambazo tunaenda kufanya kwenye county levels, ngojea tutakuja kwa county yako, kwa province yako, na kama tutafika kwa province yako, kupitia mitandao za kijamii ambazo ni hizi online platform, you can inquire with them, watakupea direction na way forward.
Hello everyone.
Madawa tunamuonanga kwa kijiji, lakini labda utumii madawa ama labda wewe tu ni rafiki ya huyo jamaa ndo amekuintroduce. Hii platform tutakuwa na pia watu ambao wanaongea na watoka mambo yenye wamepitia. Kuna mtu saa ingine ako na makaratasi za kutosha kuandikwa kazi, lakini hajapata jukwaa ya kusema kwamba mimi nimequalify na nimeapply pale fulani, nimekuwa nikifuatilia pale fulani through hii platform. Saa ingine CEO atamuona na atamwambia kuja tukupe kazi. So it is non-political. Kuja na shida yako yenye ni genuine, kwa sababu pia kazi ni shida pia, na watu wengi wana kazi hii town, lakini pia hatuta concentrate sana kwenye maneno ya kuomba kazi, tuna concentrate kwa vitu ambazo zina affect jamii na masses. Yeah. So it is open for corporate, it's open for everybody because it's not political.
Yeah, Cassypool, my name is Maluki. I have a question, but Ongea Ikutoke, if it sounds like an amazing initiative, and wahenga husema vijana ndio viongozi wa kesho. So what mikakati gani umeweka kuensure that they become better leaders after hii initiative, ama tu wakishaongea ikiwatoka, that's just it?
We are going to do follow up. Na vile nimesema kwamba it's not something that tunakuja tu kujibamba kuongea. Kama kuna kitu ambao tunafanya follow up, tutafanya follow up na kupitia viongozi ambao tutakuwa nao, kupitia channels ambao tutakuwa tumeweka in place, we are going to do follow up, watu wasaidike. We are going to, of course hatasaidia dunia mzima, lakini kwa wale ambao tuta make impact kwao pia tutahesabu, tutasema alhamdulillah.
My name is Blessing from Beka Africa. You have spoken about walking around the country. So my question is, do you have social media platform where you are all of those Gen Zs can just get the information when you go to those counties?
Well, we are going to agree with our people here because you see, Gen Z hawatakangi kitu nye inasemekana mtu anaiown. We're not owning anything. And I don't think hata tulikuwa tunaongea na this team tukisema kwamba tukianza kuweka social media platform, I mean social media page, tuma fanya nini, itakuwa na maneno mingi. Wacha watu wakuje physically kwa hall na wafuatilie. Kama kuna vile wanataka kustream, nyinyi mtakuwa mnaweka live, wewe utakuwa unaweka live ukienda kwa event yetu. Kama mtu anakuambia kwamba nataka kujoin Ongea Ikutoke, you know the way utatupata na utawapea information, tutakuwa tunaenda pale fulani, tutakuwa tunaenda pale. Is more watu kukuja physically na kusema shida yao, kwa sababu we don't want to create pages whereby itaanza kukua these pages being run by na huyu na huyu, siasa tutaki. So I think wacha ikae pageless, wacha ikae numberless, wacha ikuwe ni movement, ni independent, ni watu wanakuja physically.
Okay. Millennials might also want
Tukimalizia ni ya kwamba thank you guys for coming. Nawashukuru kutoka kwa roho yangu. Ni Sunday na mme make sure mmekuja. I don't take it for granted. Just want to thank you all. Thank you Kimberly, thank you Olo and the comrades. Nyinyi ni watu wa maana sana, na hata hapa kwa sababu nasikia pia Olo atakuwa anagombea kiti pale, tutamsupport. Na pia wewe kama kuna kitu ambao wewe pia unagombea, kwa sababu this is the team that will be going out of Nairobi kuhakikisha tutaenda hivi kama team, tumaintainishe hiyo group vile tumesema tuna maintainisha, na tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu nyinyi ndio mmebeba. Na mkienda huko nje mwambie maGen Z wenzenu ya kwamba Cassypool anasema anawapenda, na kama niliwakwaza kwa vyovyote ninaomba msamaha, Lakini wajue ya kwamba siku zote Cassypool hapendi violence na Cassypool hapendi kumwaga damu. Mungu awabariki. Tusimame tufanye.